Ya tatu tunaita vileta njozi. Kileta njozi, huyu mtu anafikiri vitu ambavyo havipo lakini anaamini vipo. Mwingine akasema da, yani akipiga ile kitu anajiona tayari kashafika Dubai, afu watu wote mna maisha magumu sana hapa Bongo. Kwani kuna shida gani? Hizi ni aina za dawa zinazosababisha mtumiaji kuona maono au kusikia vitu. Si ni hallucinogens, ku hallucinate inakuwa ina change perception. Yaani yeye kuna vitu akiviona anaona tofauti sisi tunavyoona. Hao wanakuja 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 anajibanza. Akitoka hamjawaona watu gani? Na nyinyi tu hamuelewi tu. Anaona vitu ambavyo sisi hatuvioni. Bangi inaingia hapo. Kuna aina ya uyoga inaingia. Kuna zingine niliwaambia ni zinatengenezwa kama hizo LSD. Inaingia hapo. Anapokuwa akitumia inasababisha mara nyingi kuona kama vile anapaa, yani yeye anaona tu Yani ukipitia stress akipiga kitu hamna shida. Kuongezeka kwa mboni, jicho linakuwa hilo. Unajua kuona wale vijana wanapiga debe wale. Jicho hilo. Babe, lakini mwili wa kawaida sana, hakuna kufumua. Usikifumua kidole tu kisha habari. Lakini yeye ndo mwamba, sasa unamwambia nini? Kwa hiyo inabadilisha utambuzi, ile sense ya perception inakuwa totally abnormal. Anaona vitu ambavyo sisi hatuvielewi kwa sababu yeye anavielewa na anawashangaa nyinyi hamuelewi, anaona nyinyi akili fupi sana. Walimu wenu walipata shida sana shuleni, lakini ni yeye ndo mwenye hayo matatizo.